Mbali na kazi yangu ya kuwa mhadhiri, ninafanya kazi na shirika la lisilo la kiserikali liitwalo Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, kwa kifupi tunaita TAWLA. Na katika ofisi zetu zilizoko Dodoma, mimi nafanya kazi kama mwanachama. Kwa muda wangu wa ziada nashiriki kutoa msaada wa kisheria pale ofisini kwa wanawake ambao wana changamoto za kisheria lakini hawana uwezo wa kulipia, kwa sababu shirika lipo kwa ajili ya kusaidia wanawake kwenye masuala ya kisheria, hasa wale ambao hawana uwezo wa kulipia huduma hizo. Kwa hiyo katika kuwahudumia wanawake na kuhudhuria warsha mbalimbali zinazohusu masuala ya uwezeshaji wanawake, nikapata idea ya kuweza kuandika kitu ambacho kinaweza kikatusaidia wadau ambao tunahusika na uwezeshaji wanawake ili tuweze kuwa katika ukurasa mmoja tunaposhughulikia haya mambo, kwa sababu niligundua uelewa upo tofauti sana kwenye jamii. Kwa hiyo nikaona ni vyema niweze kuandika kitabu hiki. Nimeanza kukiandika 2021 lakini kimekamilika mwaka huu 2024. Kitabu hiki kama kinavyoitwa kinaitwa Funding Women's Rights for Transformative Feminism in Tanzania, kama kinavyoonekana hapa. Yeah. Sasa kikubwa kinachozungumzwa katika kitabu hiki ni uwezeshaji wa haki za wanawake kiuchumi. Kama tunavyoelewa, haki za wanawake sio jambo jipya nchini kwetu. Tunaelekea sasa miaka 30 ya Beijing. Sasa toka 95 mpaka mwakani tutakuwa tunakamilisha miaka 25, I mean 30. Na juhudi nyingi sana zimeshafanyika kuhakikisha kuna kuwa na swala la usawa wa kijinsia nchini. Lakini kuna changamoto wa uwezeshaji wa hizi haki kifedha. Wanawake kweli wameshaelimishwa haki zao. Serikali imeweka sera, ina mipango mizuri, sheria zipo kwa ajili ya kuwezesha haki za wanawake. Lakini mimi nikawa interested kujua kwamba hivi fedha za kuwezesha haki za wanawake ziko wapi? Kutoka serikalini, kwa maana ya serikali kuu, serikali za mitaa, kwenye mataasisi ya fedha, mashirika yasiyo ya kiserikali na sekta zingine binafsi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo vinazungumziwa kwenye kitabu hiki. Kama tunavyoelewa ama tunavyosikia kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini kwa sisi ambao tuko field tunakutana na wanawake moja kwa moja, tunakutana na changamoto kubwa sana ya kiuchumi kwa wanawake. Kwa mfano nikichukulia pale ambapo sisi tunatoa msaada wa kisheria, cases nyingi ambazo tunakutana nazo, wanawake wanakuja kudai matunzo ya watoto, hasa inapofika Januari, ada za watoto, mahitaji. Kwa ile ni it's alarming kuonyesha kwamba hali ya kiuchumi ya wanawake iko chini. Kwa hiyo lakini pia tunaona cases mbalimbali za ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Wanafanyiwa ukatili lakini hawana namna ya kufanya kwa sababu hawana uwezo wa kifedha wa kuweza kufanya maamuzi yoyote. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu amefanyiwa shambulio la mwili, akaenda polisi, akapewa arabia, akaenda akatibiwa. Lakini sasa kwa sababu ni mtu ambaye hana uwezo, na unaweza ukakuta mwingine hata wazazi hana, analazimika tena kurudi kwa yule yule aliyemfanyia lile shambulio. Sio kana kwamba anapenda, lakini anafikiria, nina watoto 4, 5, 6, na mimi sasa tayari nimeshadhuriwa, ninamtegemea huyu mume wangu au baba wa watoto wangu kwa ajili ya kuweza kunitunza. Sasa unakuta vitu kama hivyo vinafanya Mwanamke ashindwe namna ya kufanya kutokana na kwamba hana uchumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama wanawake watawezeshwa kiuchumi, ama zile haki za wanawake kwa ujumla zitawezeshwa kiuchumi, mambo yanaweza yakabadilika. Changamoto nyingine ambayo ilinipelekea kuandika hiki kitabu kwa maana ya kuona wanawake ni muhimu haki za wanawake zikawezeshwa kiuchumi ni swala la ndoa za utotoni, hasa kwa wanawake. Sasa mtoto wa kike anapoolewa akiwa bado ni mdogo, chini ya miaka 18, anakuwa kwanza hajapata elimu ile stahiki inayoweza kumwezesha akajiwezesha kiuchumi. Kwa hiyo unakuta kwamba ile mikakati ambayo serikali imeiweka kwa ajili ya kuweza kumkomboa mwanamke inagonga mwamba, kwa sababu unakuta huyu mwanamke ni yule ambaye hajapikwa yani kielimu akaiva kwa ajili ya kuweza kupokea hizo program. Kwa mfano sasa hivi hivyo mikopo inatoka. Sasa binti aliolewa akiwa mdogo, hajajiendeleza kielimu. Sasa anatakiwa apewe mikopo aende akafanyie biashara, kumbe angeachwa aweze kusoma afikie malengo yake ya kielimu, ili hata uwezeshaji unapotokea anakuwa na ule uelewa. Ukisoma kitabu hiki kimeeleza juu ya sheria zilizopo kwa ajili ya uwezeshaji wanawake, lakini na kuzungumzia haki zao kwa ujumla katika sekta mbalimbali. Lakini pia kuna sera ambazo zipo kwa ajili ya kukuza usawa wa kijinsia, ipo mikakati, zipo program mbalimbali ambazo zimeanzishwa na serikali kwa ajili ya kuwezesha ukuzaji wa usawa wa kijinsia nchini. Sasa ni muhimu tu, gap lililopo ni kwamba je, wananchi wanazifahamu? Kwa hiyo nilitamani kuviweka kwenye hichi kitabu kwanza kwa ajili ya sisi wawezeshaji tunaokutana na wanawake huku chini, basi tuwe na uelewa mmoja, sio kila mtu anaenda kule anaongea cha kwake ambacho saa zingine unakuta hakipo hata kwenye nini, hakipo kwenye sera. Na sio kila mtu anajua kwamba hii document nikitaka kuzungumza hivi niitafute. Kwa hiyo hichi kitabu changu kinakuwa kama mwangaza kwamba kumbe kuna sera hii, kuna sera hii na sera hii. Kwa hiyo mtu anayetaka sasa kusoma kwa undani atachukua muda kuweza kwenda kutafuta hizo sera, kuzisoma kwa undani, ili anapoelimisha wanawake au makundi mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na uwezeshaji wa wanawake, basi anakuwa anazungumza kitu ambacho kiko sahihi. Sasa changamoto niliyoiona ambayo nilikuwa napendekeza ni kwamba kwenye taasisi za fedha, mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia kwa upande wa serikalini hakuna coordinated system. Yaani hakuna mfumo wa usomani kwamba ni wanawake gani wameweza kuwezeshwa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unakuta mwanamke yule yule, wale wanawake ambao wako sharp kuzijua fursa ndo hao hao wanafikiwa. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke huyo mmoja amewezeshwa na NGO, huyo mmoja amepata kuwezeshwa na serikali, huyo mmoja amepata kuwezeshwa na taasisi za kifedha. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza kwamba katika uwezeshaji wa wanawake mifumo isomane, kwamba mtu akishawezeshwa labda na benki aachie na wengine waweze kuwezeshwa kule, kwa sababu mwisho wa siku kama hatutakuwa na coordinated system tunaenda kutengeneza gap kubwa miongoni mwa wanawake. Yaani baadaye tutakuwa na wanawake wachache ambao wamefanikiwa sana kwenye hii move ya kuwezesha haki za wanawake kiuchumi, na kuna wengine watabaki chini sana. Kwanza ninafurahi kwamba kitabu kinaenda kuweka uelewa wa pamoja miongoni mwetu wawezeshaji, ambalo hilo lilikuwa ni lengo Ni lengo kama la pili ambao nilikuwa natamani sana liweze kutokea, kwa sababu kama nyie ni mashahidi sasa hivi swala la uwezeshaji wa wanawake linashughulikiwa na watu wengi, sio tu lazima wataalamu. Sisi wengine tunaifanya kiutaalamu kwa sababu kwa mfano mimi nimesomea sheria ya haki za binadamu katika level ya masters. Kwa hiyo ni rahisi kwangu kubaki kwenye ule utaalamu, lakini kuna mtu mwingine anafanya kwa passion, hana elimu. Kwa hiyo anaongozwa labda na stori yake binafsi au stori za watu wawili watatu aliowaona wamepitia changamoto fulani kwenye jamii. Sasa tukienda vile, tukiacha tu kila mtu akafanya vile kwa ajili ya passion, inakuja kuleta sintofahamu kwenye jamii, kwa sababu unakuwa una nia njema, lakini sasa uelewa haupo. Kwa hiyo kwa sababu sasa huna uelewa na uwezi ukadeliver inavyotakiwa na materials ambazo unatakiwa udeliver unatumia tu zile hisia, inaweza ikaonekana kama hizi haki za wanawake zikoje. Kwa hiyo mimi ninatamani wale wadau wote ambao tunahusika na uwezeshaji wa wanawake tuweze kupata hichi kitabu.